Wakazi wa vijiji vya Kisii na Kang'oki katika eneo la Thika wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kiambu kuchukua hatua za haraka kukarabati mabomba ya kupitisha maji taka katika eneo hilo yaliyoharibiwa na mafuriko. Wakazi hao wamesema hali katika eneo hilo ni mbaya zaidi kutokana na mvua inayonyesha kwa sasa, ambapo maji taka yamechanganyika na maji ya mvua na huenda wakaambukizwa maradhi.
Hali si hali kwa wakazi wa vijiji vya Kisii na Kang'oki katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, ambao wamelazimika kustahimili athari zinazotokana na mvua inayonyesha kwa sasa. Maisha yamekuwa magumu kutokana na mafuriko na uvundo unaofuka kutoka mitaro ya maji taka ambayo yameingia kwenye makazi yao.
Hii sewage imejaa kwa maboma yetu, hata hatuna mahali ya kutoka nje ama kuingia ndani. Mifereji yetu imetoboka, imejaa sewage ndani. Hata sasa nikikupea maji, maji ni black kwa maana imeingia sewage.
Wakazi hao wanahofia kuwa wamo kwenye hatari ya kuambukizwa maradhi.
Mi mwenyewe imenipea arthritis at my age na nimetibiwa na hata siponi. Juu sasa wakati ninapotibiwa mvua ikinyesha ndio hiyo sewage inafurika huko.
Wakati huu kuna mfuriko mwingi hivi, tunakutwa na unapata mbu ni wamezaana na wamekuwa wengi kwa njia isiyofaa. Tena unapata kuna vitu kama chula ambazo zina tembea tembea huku, unapata chula zimeingia kwa nyumba, umbu ni wengi. Sasa tunashindwa tatizo hili tutakaa nalo hadi muda upi? Usaidizi utakuja hadi lini? Tutateta hadi lini?
Wakazi hao wanadai kuwa juhudi za kutafuta suluhisho kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kiambu na kampuni ya huduma za maji ya usafi ya Thika zimegonga mwamba.
Sisi tukiwa wakaaji wa hapa, mahali siwe jiko ni hapa kama mita 200. Ili hali na sisi wenyewe hata hatuna hiyo sewer line. Lakini wao wako na nguvu ya kufungulia sewage itoke kwa tunnel yao ikuje kwa manyumba zetu.
Walisema pesa imetoka, wanafanya hiyo kitu imeishi karibu sasa inaelekea 2 years. Na ukiangalia from there to here hata sio 10 kilometers, hakuna kitu wamefanya.
Sasa wakazi hao hawana jingine ila kusubiri kusalia bila makazi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.